Habari za mikoani, mtazamaji wa TBC1, tungali mkoani Arusha. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amesema wizara yake inaangalia namna ya kuboresha taasisi ya zimamoto ili kukabiliana na matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza nchini. Waziri Nchemba ametoa kauli hiyo mara baada ya kuzungumza na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha kwa lengo la kutatua kero na kuongeza ufanisi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tupate taarifa zaidi.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha ikiwa imekutana na waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanalenga kutatua kero na kuongeza ufanisi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Waziri Mwigulu ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Arusha kuyashughulikia manunguniko yanayowakabili watendaji na watumishi wake kwa lengo la kuhakikisha taasisi hizo zinazidi kuboresha utendaji wao wa kazi katika jamii.
Yale watu ambao walishafanya kazi wanadai stahili zao, wameumia kazini, wengine wameumia kwenye mapambano. Sensa hizo zifanyike, uhakiki huo ufanyike, walipwe, kwa sababu wanakuwa katika mazingira magumu. Kwa mfano, mtu anajihudumia, vipimo vingine anaambiwa bima haviko kwenye bima, lakini na ameumia kazini na stahili yake inatakiwa apewe. Kwa hiyo na yenyewe inatoa maelekezo kila mtu kwenye deski lake watusaidie.
Kuhusu suala la matukio ya mioto, amesema wizara yake inaangalia namna kuboresha taasisi ya zimamoto ili kuweza kukabiliana na matukio ya moto.
Sisi kama wizara tunaangalia kulingana na bajeti kuhakikisha namna ambavyo tutatengeneza utaratibu rahisi zaidi wa magari kupatikana, lakini pia maeneo ambako magari yapo mahitaji ya vitendea kazi vingine kama maji yaweze kuwa standby kwa ajili ya kushughulikia dhoruba za aina hiyo punde zinapotokea. Kwa maana hiyo jambo hilo ni moja ya jambo kwenye taasisi hiyo ya zimamoto ambalo tunalifanyia kazi kwa ajili ya kuondokana na hali halisi.
Waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba yupo katika mwendelezo wa ziara ya kikazi ya kuangalia masuala mbalimbali yanayohusika na wizara yake. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.